Kongamano la wakuu wa shule za kibinafsi linaendelea huko Mombasa, ambapo waziri wa elimu aliyefungua rasmi kongamano hilo amezitaka shule za kibinafsi kuelezea ujenzi wa madarasa ili kuepuka mrundiko wa wanafunzi Januari mwaka ujao.
Francis Mtalaki anafuatilia kikao cha leo kinachoendelea na kulenga mikakati ya mtaala wa CBC ngazi ya chini katika sekondari. Francis Mtalaki, tuarifu zaidi kutoka Mombasa. Naam, Francis Mtalaki, tunafahamu kwamba kongamano la wakuu wa shule za kibinafsi linaendelea huko Mombasa, waziri akiwa ameshazungumza hapo awali, lakini tunaarifiwa kwamba vile vile kikao kitalenga mikakati ya mtaala wa CBC ngazi ya chini.
Nimrod, ni siku nyingine ambapo kongamano hili bado linaendelea katika kaunti hii ya Mombasa. Wadau Naam, Nimrod, tupo hapa katika siku nyingine ya kongamano hili, kongamano ambalo linalenga basi kuweza kuhakikisha mtaala mpya umeweza kutekelezwa hususan katika ngazi ile ya sekondari ya chini, na tunaweza kuona kwamba baadhi ya wadau katika sekta hii ya elimu wakikongamana hapa hususan katika masuala ya shule za kibinafsi. Hapo jana waziri alikuwa hapa na kuweza kuzindua rasmi, lakini kuu zaidi kwa wale ambao wanamiliki shule za kibinafsi ni kwamba waweze kujenga madarasa zaidi, muundo msingi uweze kuboreka, na taratibu hizi waliweza kupewa, na inatarajiwa basi baada ya kongamano hili maafisa wa serikali wale wakurugenzi katika serikali katika kaunti zote 47 waweze kuanza ukaguzi ambao utaendelea kwa wiki mbili hivi. Niweze kujumuika na mmoja wa wale ambao wanahudhuria kongamano hili, tueleze unatokea wapi, alafu katika shule yako umeweza kujiandaa vipi hususan katika masuala ya CBC na ujenzi wa madarasa,
Asante. Asante sana. Mimi naitwa Elizabeth Nafula, natoka Mombasa County, na kwa hakika kongamano hili limekuwa la manufaa sana, maana jana tuliweza kupokea waziri wa elimu Profesa Magoha akatufafanulia, akatuweka wazi na tukaona kwamba kwa hakika tunaweza kufanya junior secondary school. Nami kwa shule yangu maandalizi nimeweza kufanya, nimeweza kutayarisha na niko tayari kuanza kupokea wale watoto wa kuingia junior secondary ambayo itakuwa 7, na tuko tayari kabisa, tumejitayarisha sawasawa na vile waziri ameweza kutuambia. Tumeweza kutayarisha, tuna laboratories, tuna libraries na tuko tayari kupokea watoto.
na labda mambo yapi labda mnahitaji kwa serikali ili mtaala huu wa CBC uweze kufanikishwa?
Tunahitaji tu ikaweze kuangalia pia kuna shule tunahitaji tuangalie kwamba nasi kama shule za kibinafsi tukaweze kupewa fursa ya kuweza kuchukua wanafunzi, kusajili wanafunzi wakati watahusishwa shule za kiserikali, wakati zitakuwa zinafanya selection ya junior secondary, nasi tuwe mojawapo, manake tumejitayarisha kama shule za kibinafsi, tuko tayari kabisa kufanya mfumo huu mpya wa CBC na junior secondary school.
Hivi vitabu vya labda vya junior secondary mmeweza kuviangalia viko namna gani? Maoni yenu ni yapi?
Vitabu kwa sasa bado ziko mtandaoni na tumehakikishiwa kwamba itakuwa sawa. Tumepewa formula ya kuweza kudeal, manake subjects zenye zitakuwa compulsory tumeweza kuelezwa, na zile zitakuwa za kuweza kuselect tumeweza kuelezwa, na tumeambiwa kwamba unaweza chagua ile utaweza. Kwa mfano, kuna zile foreign languages ambayo sioni kama kuna shule itashindwa kufanya. Kuna kompyuta ambayo shule nyingi za kibinafsi tayari watu na kompyuta classes, na kumaanisha hiyo kompyuta si jambo geni kwetu. Na labda tu changamoto itakuwa kidogo kwa shule ambazo ziko eneo ya town, wakati tutahitaji kufanya somo la agriculture ambayo hiyo somo la kilimo ni lazima, lakini pia tumepewa option kwamba we should be creative, tutatengeneza shamba na tuko tayari.
Asante sana wakulima wa mjini. Songa hapa, unatoka katika masuala ya vitabu, labda mmejiandaa kivipi hususan katika kuweza kutoa masomo kwa wanafunzi hawa wa junior secondary?
Asante sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Lijodi. Mimi ndio nasimamia mauzo kwa kampuni ya Moran Publishers. Na ukiangalia Junior Secondary, sisi kama kampuni tulipoambiwa na serikali tuandike vitabu vya Junior Secondary tuliandika, na kwa hayo masomo yote tuko na vitabu ambavyo vimeidhinishwa na KICD kwa masomo 7. Kwa hivyo sisi tunangoja tu serikali itueleze tuchapishe hivyo vitabu. Na ukiangalia kwa vile vitabu ambavyo huwa vinachaguliwa kwenda kwa shule za serikali, sisi kama Moran Publishers tuko na masomo mawili ambayo watoto wote kwa shule za serikali watapata vitabu kutoka kwa kampuni ya Moran Publishers.
Nimeongea na baadhi ya wazazi wanasema kwamba gharama ya maisha imepanda, labda kuna bei, labda mmeweza kuzingatia hili hususan, maanake baadhi ya wazazi wanasema kwamba upande wenu huenda ile bei mnayotoa ni ghali mno ukilinganisha na hali ya maisha.
Ukiangalia bei ya vitabu na ulinganishe na maisha vile ambavyo yapo, sisi mara mingi unapata kuongeza bei lazima tupate ruhusa kutoka kwa serikali. Ukiangalia bei ya vitabu na uangalie bei ya karatasi na uchapishaji, inafaa tuwe tunauza vitabu kwa bei mara mbili ya ile bei ambayo tunauza kwa sasa. So tumejaribu sana kuweka bei yetu iwe kwa wazazi iwe rahisi kununua, lakini tungepewa ruhusa tulinganishe maisha na bei ya karatasi na bei ya wino, vitabu vingekuwa bei ghali sana.
Kutokana na hilo sasa, mnapendekeza nini kutoka kwa serikali, labda ndio katika sekta unayotoka elimu iweze kuboreka katika kiwango kinachohitajika?
Kwa kuwezesha wazazi wote Kenya waweze kupata nafasi na uwezo wa kununua vitabu, tungeomba serikali itoe ushuru kwa karatasi na itoe ushuru kwa vitabu. Tukitoa ushuru kwa vitabu, hiyo ni 16%, vitabu vitarudi chini bei marudufu, na wazazi wote wataweza kununua hivyo vitabu.
Asante sana kwa muda wako. Na ni wadau hawa katika sekta hii ya elimu ambao wamekongamana hapa. Kongamano hili linaendelea na wakati ambapo litakapokamilika, basi mapendekezo haya yataweza kuwasilishwa tena kwa serikali ili yaweze kufanyiwa kazi. Na Nimrod, kongamano hili limeweza kuwajumuisha wadau mbalimbali katika sekta hii ya elimu, lakini kuu zaidi ni ujio wa Waziri Profesa George Magoha ambaye aliweza kutoa baadhi ya taratibu anazohitaji kutoka kwa wale ambao wanamiliki shule za kibinafsi, akisema kwamba kwa sasa wanahitaji ujenzi wa madarasa, maanake shule nyingi za kibinafsi wapo ni shule tu za msingi, na sasa wamepewa fursa ya kuweza kujenga baadhi ya madarasa ili kugharamia ile awamu ya junior secondary ambayo ni muhimu sana katika kipindi cha mwaka 2023. Na serikali kwa upande wake katika shule za umma wamesema kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja wamewapatia wale ambao wanamiliki shule za kibinafsi kuweza kufanya hivyo ili kuweza kupunguza mrundiko wa wanafunzi ambao labda huenda ukashuhudiwa Januari mwaka 2023.